Mheshimiwa Bunge, maswali kwa Waziri Mkuu. Nimwite sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuja kujibu maswali ya wabunge. Tutaanza na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, mbunge wa Busega.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna sera ya CSR, yani Corporate Social Responsibility, kwa jamii yetu inayotoka kwenye makampuni, mashirika, wawekezaji na wakandarasi mbalimbali. Lakini fedha hizi zimekuwa zikifika zinacheleweshwa sana kutumika. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba kauli ya serikali juu ya ucheleweshaji wa matumizi ya fedha hizi za CSR.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, sasa nijibu swali la Mheshimiwa Songe, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali tunayo sera ya CSR, fedha ambayo inapatikana kutoka kwenye mashirika, makampuni, lakini wawekezaji wanaowekeza na kufanya shughuli kwenye maeneo yetu kwa kutoa sehemu ya fedha. Iko sheria imetaja na asilimia, sina kumbukumbu ya haraka, lakini fedha ile inatolewa kwenda kwenye jamii iliyoko jirani na mradi huo au uwekezaji huo ulipo kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo. Fedha hii inapotolewa, inapoenda kwenye kijiji au halmashauri, inapaswa kuingia kwenye mfuko wa mapato ya ndani ya kijiji au halmashauri ili iweze kuratibiwa na kupangiwa miradi ya kufanya kulingana na mahitaji ya jamii yenyewe. Na fedha hii inapoingia kwenye mfuko kama mapato automatic, maana lazima inakuwa ni inaingia kwenye bajeti, inapangiwa matumizi, na kwa hiyo fedha ikiingia lazima itumike katika kipindi cha mwaka, hata kama itakuwa imechelewa kuingia, lakini wakati wanapofanya mabadiliko madogo ya bajeti ndogo, na yenyewe lazima ziingizwe. Kwa hiyo fedha hii inapoingia inakuwa inaingia kama sehemu ya bajeti, na ikiwa sehemu ya bajeti ni lazima itumike. Kwa hiyo serikali inasimamia hili kupitia halmashauri zetu, kwa sababu miradi inakuwa kwenye wilaya, vijiji, na pindi fedha inapoingia, mamlaka husika zinazopanga matumizi lazima zipangie matumizi. Tunajua baadhi ya halmashauri zinazopata bahati kuwa na mashirika haya, makampuni haya, wawekezaji, wanapopata fedha hii wanaiona kama ni fedha nje ya utaratibu, nje ya bajeti, na kwa hiyo upangaji wa matumizi yake unachukua muda mrefu na mwisho hata inaingia kwenye migogoro. Sasa nitoe maelekezo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI yuko hapa, na wanufaika wakubwa inakuwa ni halmashauri ya wilaya au vijiji. Pindi tunapopata makampuni au wawekezaji na wanatoa gawio hili la maendeleo ya jamii na linaingia kwenye halmashauri, basi fedha hii isimamiwe na maelekezo yatoke, wale maafisa masuhuli, kwa maana mkurugenzi lazima azitambulishe kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani lipange utaratibu na utaratibu ule uende kwenye miradi moja kwa moja ili wananchi waweze kunufaika kwa mradi walioutamani wao kujenga. Na itaingia pia kwenye kaguzi mbalimbali. Kwa hiyo mkaguzi wa ndani wa halmashauri anawajibika moja kwa moja kufuatilia matumizi ya fedha hizo. Tukifanya hili itaanza kuleta manufaa, na sisi serikali tunajua fedha ikiingia huko inatumika kama ilivyokusudiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.